Watoto. Mtoto mzuri wa Yesu aje atuombee. Njoo, shike maiki hapa mbele utuombee. Njoo utuombee wakusikie na watoto walioko nyumbani. Angalia huko.
Let's pray. Our kind and everlasting Master above in heaven, we come for this particular time, Father Lord, thanking you for the gift of life, Father. Father, help us as we are going to start our lesson. Father, may you be with us, protect us, Father. Our teacher, Father, may you guide her. Father, for what I prayed for and what I've not prayed for, it is all through Jesus' name I believe.
Watoto. Watoto. Ngeukie jirani yako. Ngeukie rafiki yako hapo ulipo. Mwambie uongo ni mbaya. Mwambie Mungu hapendi uongo. Haya, tusikilize neno la Mungu linavyosema katika Proverbs 21:28. Inasemaje?
Shahidi wa uongo amepotea,
Shahidi wa uongo amefanya nini? Ehe.
bali mtu asikiaye atasema maneno yadumuyo.
Bali mtu asikiaye atasema maneno yanayofanya nini? Yadumuyo. Sema yadumuyo. Aya, funga Biblia mtoto mzuri ukakae. Tusimame sasa tuimbe wimbo mmoja kabla hatujaendelea na kisa kizuri. Simama, kila mtoto mmoja mzuri asimame. Start a song.
Wa Yesu mkubwa mkubwa, wa Yesu mkubwa mkubwa, wa Yesu mkubwa mkubwa, mkubwa, mdogo mdogo mdogo, mdogo mdogo mdogo, mdogo mdogo mdogo, utoweka kabisa. Wa Yesu mkubwa mkubwa, wa Yesu mkubwa mkubwa, wa Yesu mkubwa mkubwa, mkubwa, mdogo mdogo mdogo, mdogo mdogo mdogo, mdogo mdogo mdogo, utoweka kabisa.
Stop. Watoto. Watoto. Aya, tukae. Nikisema kulikuwa na mtoto mmoja, mnasema ehe, sawa. Kulikuwa na mtoto mmoja alikuwa anaitwa Peter. Nani? Peter. Sasa Peter alikuwa anachunga kondoo, kondoo wa wazazi wake. Sasa Peter alikuwa anapenda utani na uongo. Siku moja akaenda kuchunga. Alipofika kule mlimani, ilikuwa ni kijiji. Alipofika kule, nimwambia anapenda nini na nini. Sasa alipofika kule akasema ngoja leo niwatanie wana kijiji. Akaanza kuwapigia kelele. Nashambuliwa, mnyama amening'ata, nashambuliwa. Wanakijiji wakatoka mbio, wakaenda kumkuta. Akaanza kusema nilikuwa nawatania. Sema mtoto una adabu wewe. Wakarudi majumbani kwao. Siku nyingine tena akasema Niwatania, akawatania tena. Hii mara ya pili akalia kabisa. Simba. Wanakijiji wakasema ise hii kweli, wakakimbia mbio. Kufika wakamkuta anacheka, sasa yeye ni watania. Wanakijiji wakasema, toto wewe, kitoto chenyewe kidogo hata kukipiga hawawezi. Wakaondoka, wakasema huyu sasa ngoja tu sito. Wanakijiji wakaondoka. Ikaja miaka ikaenda, sema miaka ikaenda. Kijiji kikatambua kwamba Peter anapenda uongo na nini? Uongo na nini? Siku moja alipoenda kuchunga kondoo, simba akatokea kweli. Akatokea nini? Simba akatokea, na mama yake alimwambia uangalie kondoo hata mmoja asipotee, na wewe uwe salama. Wakati huo niandalie my phone, ulete hapa nikuwekee wimbo ambao tutapray. So alivyoenda kule, simba alivyotokea akaanza kula kondoo. Peter akaanza kupiga kelele. Anapiga nini? Akaanza hizo kelele za kweli sasa. Wanakijiji waliposikia wakaanza tu kucheka huko, Peter naye kaanza utani wake. Kaanza utani wake. Jamani, wale saidieni kondoo. Hakuna aliyetokea hata huyu. Baadaye bahati nzuri yeye alikimbia, lakini kondoo wote wakafanya nini? Wakaliwa na nani? Alivyoenda nyumbani akamwambia mama yake, kwa nini? Sema hii kwa hivi na hivi. Ah, wewe si ndo kesi zinakuja hapo unawatania wanakijiji. Akachukua akamtandika fimbo. Wanakijiji wakaja wakagundua kumbe Peter kweli alishambuliwa na simba kwa wanyama wake, lakini Mungu akamsaidia akafanya nini?
Akatoroka.
Kilichofanya watu wasije kumsaidia kilikuwa ni nini? Naomba mtoto mmoja. Kwa nini hawakutaka kuja kumsaidia wakati huu wa mwisho na alikuwa serious? Kwa nini? Naomba mtoto mmoja anijibu.
Kwa sababu walijua yeye alikuwa na utani.
Umeona, mpeni amina. Kwa hiyo Mungu apendi cha kwanza nini? Na nini? Kwa sababu watu wakijua uko hivyo, kuna siku utakuwa una shida kweli, halafu hawakusaidii. Huyo
Atapewa nguvu mpya, ataruka kama tai. Afanyaye mapenzi ya Baba,
huyo
heri atapewa nguvu mpya, ataruka kama tai.
haya, ruka sasa.
Naye baba kama tai, ataruka kama tai.
Baba kamata, shika mwenzako mkono, shika mkono.
Naye mama kama tai, ataruka kama tai.
Ataruka,
Na watoto kama tai,
ataruka kama tai,
sisi sote kama tai, tutaruka kama tai.
tutaruka kama tai.
Afanyaye mapenzi ya Baba,
Huyo
heri atapewa nguvu mpya, ataruka kama tai.
atapewa nguvu, ataruka kama. Nataka niruke na mtu hapa.
Afanyaye mapenzi ya Baba,
Huyo
heri atapewa nguvu mpya, ataruka kama tai.
atapewa nguvu,
Naye baba kama tai, ataruka kama tai.
nipe.
Naye mama kama tai, ataruka kama tai. Na watoto kama tai, wataruka kama tai.
Ataruka kama tai.
Sisi sote kama tai, tutaruka kama tai.
Haya, dua za kuomba, tuombe. Baba, wabariki watoto hawa wasiwe waongo na utani, ili waende mbinguni. Bariki kila mmoja kwa jina la Yesu. Kila mtu aseme amen. Haya.
Heri atapewa nguvu mpya, ataruka kama tai. Afanyaye mapenzi ya Baba, ataitwa heri, atapewa nguvu mpya, ataruka kama tai. Naye baba kama tai, ataruka kama tai. Naye mama kama tai, ataruka kama tai. Na watoto kama Kama tai. Sisi sote kama tai, tutaruka kama tai. Afanyaye mapenzi ya Baba, heri, atapewa nguvu mpya, ataruka kama tai.
Tembea hivi.
Afanyaye mapenzi ya Baba, ataitwa heri, atapewa nguvu mpya, ataruka kama tai.
Ruka sana.
Naye baba kama tai, ataruka kama tai.
Anayejua kuruka sana aje hapa mbele aonyeshe watoto wenzake. Njoo hapa mbele uruke sana.
Naye mama kama tai, ataruka kama tai. Na watoto kama tai, wataruka kama tai. Sisi sote kama tai, tutaruka kama tai.
Amen. Sema amen.